Uingiaji gani huo? Yaani kama mlevi. Na kwani upatikane?
Simu yangu imezima chaji.
Sio kweli. Hivi unajua siku mbili sikuelewi. Yaani sikuelewi kabisa. Yaani mienendo yako unanipa wasiwasi. Umebadilika sana Kimoja, haukuwa hivyo.
Bunga, nimeshakwambia niko sawa. Kipi usichokielewa? Au unadadisi nini?
Kitu sichokijua. Mimi nakujua kuliko unavyojijua. Kwa kama kuna tofauti lazima nikujue. Sio Kimoja ninayemjua. Yaani umebadilika. Tena sio padogo, ni pakubwa. Kama una changamoto usiniambie. Mimi naelekea kwa mke wako sasa hivi. Hutaki kunificha kitu chochote?
Haya, kipi nilichokibadilisha? Au kilichonibadilisha ni nini? Kimoja ni yule yule, hayupo aliyobadilika. Au unataka ujue kitu gani ambacho kipo private ambacho ninacho mimi? Nimeshakwambia niko sawa. Hebu naomba niache basi. Mwanamke gani king'ang'anizi hivyo? Ala.
Kimoja. Naomba niambie tu kile kinachokusibu. Mimi sijakuzoea hivyo mume wangu. Unajua mimi ni mke wako.
Niache! Nimeshakwambia niko sawa. Ndio tunakaa unanipeleleza peleleza. Kipi unataka ukifahamu? Si nikwambia niko sawa. Mwanamke gani unanipeleleza peleleza bwana? Ah.
Wewe umenitumia na umenifanya daraja ukapita. Moyo wangu mimi ni mpodo, msumari umeugonga. Na maana ukujua nitaumia.
Mke wangu, nashukuru sana. Unajua, yani ukweli nakupenda sana Mariam. Na hivi ninavyokuambia, nishapiga simu humu. Nahitaji watu waje kwenu waweze kuleta hela barua.
Yaani mpenzi wangu sikufichi. Nimefurahi, yani sielewi furaha niielezeje. Yaani mpenzi wangu, kwanza angalau na mimi utanitoa kwenye hii aibu mpenzi wangu. Maana ukiangalia Husna kaolewa.
Sio bwana simu.
Achana nayo bwana mpenzi wangu. Huu wakati wetu mimi na wewe. Maswala simu achana nayo. Nakupenda sana mpenzi wangu.
Sawa. Hata mimi nakupenda pia.
Yaani sijui hata niseme nini. Yaani wewe mkaka wewe. Yaani una vitu vyangu. Unajua una vitu vyangu. Ndio maana mimi sitaki hata kukuacha.
Unafikiri anayeweza kuacha ni nani? Bibi, sipokea simu.
Nimekwambia mpenzi wangu achana nayo. Yaani huu ni wakati wetu mimi na wewe. Alafu unajua nini? Unanikucha sana mpenzi wangu. Yaani
Okay, na noma, mimi nimeshakuelewa. Mimi nitahitaji sana yani
Halo. Jamani, yani wewe unapenda kunisumbua. Kwani shida nini? Hali hiyo unanidai laki. Ungekuwa unanidai milioni 1 ingekuwaje? Hebu achana na mimi, iko kela chako nitakupa bwana. Ah.
Madina. Madina. Wewe Madina, fungua mlango. Wewe Madina, una nini wewe? Wewe na nini huyu, mbona sio kawaida yake?
Wewe Madina una matatizo gani? Jamani, huyu mtoto hata sio kawaida yake. Sasa leo kimempata nini? Yaani tu kitoko mbio mbio ndani churubu ajifungie mlango. Hivi hapa kuna jambo au ni madeko tu? Maana Madina naye wakati mwingine ana mambo yake. Tajua mwenyewe bwana.
Ananichuna mimi kisa mapenzi.
Wow.
Vipi na wewe? Eh? Mbona kuja bila taarifa nyumbani kwangu? Alafu pia nimekupigia simu mara tatu kote. Ya kwanza upokei, ya pili upokei, ya tatu napokea kwamba oh madeni, mimi na wewe tunadaiana, mimi na wewe nini? Tunadaiana nini mimi na wewe? Eh? Unajua unazingua eh?
Baby bwana. Sasa kumbe tatizo hilo. Usinune bwana na wewe. Yaani mimi mwenzio pale wakati unanipigia simu nilikuwa na mama. Sasa mimi mwenzio mama hajui kama mimi na mambo ya wanaume wanaume nini. Na ndio maana sikupokea mpenzi wangu. Lakini sio kama mimi sikutaka kupokelea, mimi ninavyokupenda wewe tena.
Hata kama mama, jibu ni kwamba ningekupigia simu vile ungekata unitumie mimi ujumbe, bana niko na mama hiki na hiki na hiki, mimi ningekuelewa. Eh? Sio nakupigia simu upokee, alafu unapokea unadai mimi kwamba mimi na wewe kwamba unadai mimi. Eh? Mimi na tushamalizana. Eh? Mwambie mambo sio kwamba za we nitakuzingua ujue.
Mpenzi wangu Samia. Wewe naye tabasamu basi dada. Bwana.
Okay.
Nakupenda. Twende basi chumbani.
Ah. Kwenda chumbani uongo. Nasikia kwa sababu chumbani kule kile kitanda cha mimi na mke wangu. Tena tumefunga ndoa kabisa. Afu nikupeleke na wewe hapana. Hiyo kitu mimi siwezi. Kama vitu malizane hapa hapa sebuleni.
Jamani, hivi mimi kweli kufanywa hapa sebuleni mwanamke mzuri kama mimi? Eh? Usinifanyie hivyo bwana, twende chumbani.
Nasikiza mama. Hapa nyumbani kwangu, afu tena chumbani kwangu mimi na mke wangu, tena kitanda cha mimi na mke wangu, kitu ambacho kiwezekani. Ndio maana nilikupigia ile simu kwamba mimi na tukutane hotelini, sio hapa nyumbani. Afu unakuja kubu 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 ndi nyumbani kwangu, afu nataka nikupeleke tena chumbani kwangu. Hiyo kitu kwangu haiwezekani. Mke wangu mimi namheshimu kuliko unavyofikiria wewe. Kwa hiyo usijitoe ufahamu. Umesikia? Afu mazoea kuja kuja hapa kwangu sitaki. Piga simu, tuma ujumbe. Umeelewa eh?
Afu sikia nikwambie, mimi mwenzo show zangu za kubilingita bilingita. Nishazoea niko kitandani nimekaa hivi nimekaa hivi. Sasa tufanye hivi na show ya kibabe, masofa tutayavunja. Sitaki lawama baba. Naomba twende chumbani bwana mpenzi wangu, afu leo nikoki kwa ajili yako. Yaani mwenyewe utafurahi na show mpenzi wangu.
Sasa hayo manjonjo yako hayo nataka kuonyesha hapa sebuleni. Kama kuvunja sofa hizo wewe vunja, si za kwangu mimi, ila chumbani kwangu hapana. Tumalizane hapa hapa.
Sawa, kwa vile umeamua mwenyewe. Kwa Yesu.
Umepata mahitaji yote niliyokutuma?
Ndiyo, nimevipata.
Ah, sawa. Sasa upike, ufanye kila kitu. Mimi natoka. Nikirudi nikute kila kitu kipo sawa.
Sawa, nimekuelewa mama.
Alafu dadako ametoka juu huko. Amekuja hapa mbio mbio, ameingia ndani. Na nimejaribu kumuita, amekataa kabisa kufungua mlango.
Kwa hiyo yupo ndani?
Yupo ndani na sijui ni kitu gani kilichompata. Sasa nakuambia nyie ni mabinti wadogo sana. Angalieni nyendo zenu, angalieni njia zenu. Isije ikawa kuna vitu mnavifanya ambavyo mimi sivijui vinasababisha mpaka mnakuja kuishi maisha kama haya.
Hapana mama, mimi sijafanya chochote. Si ndio huyu hapa? Damadina. Kwani amekumbwa na nini?
Umemwona huyu mpuuzi? Umeona vitu anavyovifanya? Sasa endapo kama kuna kitu mnakifanya cha siri na nikaja nikagundua, mtaniona mimi mbaya.
Mama, mimi sijui chochote na hamna kitu ninachokijua mimi kabisa.
Nenda kapike, hakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Baada ya hapo, fuatilia nyendo zake, tujue ni nini kimempata siku ya leo.
Sawa, nimekuelewa. Tafanya hivyo.
Sasa fanya haraka uondoke basi, maana yake mke wangu anaweza kukuta hapa saa hizi. Hiyo hela mimi nitakutumia.
Sasa jamani, mwanzo nilichukua hiyo hela ndio nilikuwa naitegemea mpenzi wangu jamani.
Sawa mamu, nenda. Sawa, nenda.
Usinifanyie hivyo.
Mama, hebu amka, nenda basi. Nitakutumia. Vipi? Kwema huko?
Kwema, kumbe upo.
Vipi, umempata au?
Ah, wewe acha tu mume wangu. Hivi yani ninavyokuambia nimechoka. Tushatafuta kila sehemu. Kijijini kwa tumeuliza, kwa marafiki zake kote tumetafuta. Hayupo.
Ila mimi mke wangu nilikwambia, eh? Yule ni mtu mzima. Amefikisha zaidi ya miaka 10, yani kapitisha kwenye 18. Yule ni mtu mzima. Hapo kuna mawili. Katoroshwa ama ana michongo yake naye anafanya. Sasa nashangaa unapuyanga puyanga juani huko yeye haya. Haya kwangu macho.
Lakini mume wangu, hivi wewe kweli ya kuongea hayo? Yule si shemeji yako alikuwa akija hapa hata vibia viwili vitatu anakununulia. Yaani mimi nilijua ninapopambana na familia yako kwenye shida na raha, nikajua na wewe ya kwangu kwenye shida na raha tutakuwa pamoja.
Sasa mimi kwenu nimekuoa wewe, sikuoa familia nzima wala ukoo mzima. Eh? Kwa swala la mdogo wako sijui kwamba kapotea, yule ni mtu mzima, sawa? Kwa sasa fanya kile ambacho inapaswa kifanye kwangu. Sawa? Eh? Kwa sasa usikipangie. Mdogo wako kama katoka anapuyanga huko na maisha yake, mwache apuyange. Pambana na nini na ndoa yako.
Hivi mume wangu kweli wewe kuongea hayo maneno kabisa? Yaani mimi nilijua tumeoana Letu hili moja, mimi na wewe mwili mmoja, langu lako, lako langu. Kumbe ni shina shetani. Ila nikwambie kitu baba, yaani kupitia hili umenifundisha kujua naishi na mtu aina gani.
Kwani mimi nimewaokoa bwana?
Hivi mume wangu